Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo wakati huu ni kuwa wakati makundi ya watu wanaosubiri kuona Iran itafanya nini kuhusu ahadi yake ya kulipa kisasi dhidi ya Israeli kwa kuituhumu kuhusika katika mashambulizi yaliyoondoa uhai wa aliyekuwa kiongozi wa kisiasa wa kundi la mukawama wa Falastini Ismail Hania mnamo Julai 31 mjini Tehran, Iran. Viongozi wa taifa hilo wamesisitiza ulazima wa kuiadhibu Israel licha ya kuwa inaelekea baadhi ya watu wametoa maoni yao yenye dhana tofauti. Katika mitandao ya kijamii mbalimbali, baadhi ya watu wanasema kuwa inaonyesha Iran inaingiwa na hofu kuwa huenda ikapata majibu makali zaidi kutoka Israel endapo itafanya mashambulizi hayo, na wengine wanadhani huenda labda Iran haina uwezo wa kutosha kisilaha na hivyo basi kuchelewa kwake kunawafanya wapenzi wa Falastini kukata tamaa. Wakati wafuatiliaji wa yale yanayojiri katika kadhia ya Falastini wakikata tamaa, imamu wa muda wa swala ya Ijumaa ya Tehran amesema kuwa kutiwa adabu utawala wa Kizayuni ni jambo lisiloepukika na watu wote wanaelewa vyema kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitoacha jinai hiyo zipite hivi hivi. Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyid Muhammad Hassan Abu Turabi Fard amesema hayo katika hutuba ya swala ya Ijumaa ya Agosti 16 iliyosaliwa katika mji mkuu wa Iran, Tehran, na kusisitiza kuwa utawala wa Kizayuni na Marekani zinashirikiana katika jinai za Gaza kama ilivyoshirikiana kwenye mauaji ya Ismail Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, na kwamba majibu ya Iran kwa jinai hiyo ni jambo lisiloepukika, lakini ni Tehran ndiyo itakayoainisha wakati wa kutiwa adabu wa Zayuni. Imamu huyo wa muda wa sala ya Ijumaa ya Tehran ameongeza kuwa hivi sasa pia Wazayuni wamefeli mbele ya mikakati ya stratejia makini za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Shahid Sheikh Ismail Hania aliyekuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine Hamas aliuawa shahidi pamoja na mlinzi wake mnamo tarehe 31 Julai mwaka huu katika shambulio la kigaidi lililofanywa na Wazayuni mjini Tehran. Mara baada ya jinai hiyo, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei alisisitiza kuwa Teherani italipiza kisasi kwa damu ya mgeni wake huyo azizi na haitoacha vivi hivi kuvunjiwa heshima na haki yake ya kujitawala. Wakati huo huo, mkuu wa baraza la kisiasa la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya An-Nujaba ya Iraq amesema jibu tarajiwa la Iran kwa mauaji ya kigaidi yaliyofanywa mwezi uliopita na utawala wa Kizayuni dhidi ya Ismail Hania, mkuu wa ofisi wa kisiasa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine Hamas, litakuwa na nguvu lenye taathira la kimahesabu. Sheikh Ali Al-Asad amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya Sumaira na kueleza kuwa Iran ni nchi ambayo ina sera ya kujibu kupitia mashambulizi lililokadiriwa na lenye athari. Asad amesisitiza kuwa jibu la Irani litakuwa sawia na uchokozi wa wavamizi kama ilivyotokea katika ardhi yake na kwa hivyo itajibu kwa kiwango sawa. Afisa huyo wa mukawama wa Iraq amesisitiza kuwa makundi ya mapambano ya Iraq yatashiriki katika hatua za kulipiza kisasi katika kukabiliana na mauaji yaliyolengwa kwa juu ya Hania na Fuadi Shukri mwezi wa Julai. Julai 31, utawala katili wa Israel uliwaua shahidi Ismail Hania mjini Teherani na Fuadi Shukri mjini Beirut, mmoja wa makamanda wakuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu wa Hizbullah ya Lebanon. Mkuu wa baraza la kisiasa la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya An-Nujaba ya Iraq pia ameashiria ukatili wa karibuni wa utawala wa Kizayuni ulioua shahidi wa Palestina zaidi ya 100 katika shule ya Tabyin inayohifadhi wakimbizi wa Kipalestina mashariki mwa jiji la Gaza na kueleza kuwa undumila kuwili wa Magharibi umeipa Israeli uthubutu wa kuendelea kufanya jinai na vitendo vya kigaidi. Sheikh Ali Al-Asad amesisitiza kuwa makundi yote ya mukawama katika eneo la Asia Magharibi yatalipiza kisasi cha jinai mtawalia za karibuni na utawala pandikizi wa Israeli.
Wakati huo huo, mratibu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Ikulu ya Marekani, White House, amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran bado ina nia ya kujibu mashambulizi ya kuutia adabu utawala wa Kizayuni kwa kuupiga kwa silaha, lakini amesema kuwa anatamani sana Iran isifanye hivyo. John Kirby amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya CNN ya Marekani yaliyorushwa hewani mnamo Alhamisi tarehe 15 na kuongeza kuwa kwa mujibu wa taarifa ilizonazo Marekani, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran bado imekusudia kuishambulia kijeshi Israel. Amesema hata wao katika ikulu ya White House wanaamini hivyo hivyo kwamba Iran itaipiga Israel katika siku zijazo, lakini tunatamani shambulio hilo lisifanyike. Utawala wa Kizayuni wa Israeli ulifanya ujuba wa kumshambulia na kumuua kigaidi mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine Hamas, Ismail Hania, wakati alipokuwa mgeni rasmi wa Iran mjini Tehran. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran bado inatangaza nia yake ya kujibu ujuba huo kwa kutia adabu utawala pandikizi wa Kizayuni katika muda, mahali na wakati itakapoamua Tehran, kwani hiyo ni haki yake ya wazi kabisa ambayo hakuna yeyote anayeweza kuipinga duniani. Tangu wakati huo, madola mbalimbali na hasa Magharibi yamekuwa yakiibembeleza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran isiitie adabu Israeli. Wajumbe pamoja na mawasiliano mbalimbali yakiwemo ya moja kwa moja ya simu baina ya Irani na wakuu wa nchi za Ulaya na Marekani wamekuwa yakifanyika takriban kila siku kujaribu kuiombea Israeli isipigwe, lakini Irani bado imeendeleza kushikilia msimamo wake wa kuutia adabu utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon kwa mara nyingine tena imesisitiza azma yake ya kulipiza kisasi cha mauaji ya Israel na kutaka kuepushwa kwa matokeo mabaya ya jinai zake. Naibu katibu mkuu wa Hizbullah Sheikh Naimu Qasim amesema hayo katika mahojiano na mtandao wa televisheni ya Al-Manar ya Lebanon na kuongeza kuwa jibu ni muhimu na uamuzi huu utafanyika bila shaka inshallah. Amesisitiza kuwa hakuna chembe ya shaka kuwa Hizbullah italipiza kisasi cha damu ya Fuadi Shukri, mmoja wa makamanda wakuu wa kundi hilo, na Ismail Hania aliyekuwa kiongozi wa kisiasa wa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ambao waliuawa katika operesheni tofauti za kigaidi zilizofanywa na Tel Aviv katika mji mkuu wa Lebanon Beirut na mji mkuu wa Iran Tehran mwishoni mwa mwezi Julai. Sheikh Qasim ameeleza ziara ya mjumbe wa Marekani Amos Hochstein nchini Lebanon ambayo inadaiwa ililenga kupunguza mvutano kati ya Israeli na Hizbullah kama onyesho katika mzunguko mbaya. Akabainisha kuwa afisa huyo wa Washington hakuwasilisha mapendekezo mahsusi ya Marekani. Siku ya Jumatano Agosti 14, Hochstein alidai kuwa anaamini vita kamili kati ya Israeli na Hizbullah vinaweza kuepukika na kuongeza kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza pia yatasaidia kuzuia kuzuka kwa vita vikubwa zaidi. Kwingineko, katika matamshi yake, Sheikh Naimu Qasim amebainisha kuwa ushindi wa Lebanon dhidi ya adui mzayuni katika vita vya Julai 2006 sio tukio la kipekee, bali lilikuwa chaguo ambalo lilikuwa lazima litimizwe. Haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea kufukuta kama moto uliomo ndani ya majivu, hauonekani, lakini kwa ndani moto bado upo. Bado Iran, bado Hizbullah, Ansarullah Yemen na makundi ya Iraq yalikwisha kutana mara tu baada ya kifo cha Ismail Hania kupanga mkakati wa namna ya kutekeleza majibu ya kuishambulia Israel, na ili kuwe na taathira kwa mashambulio hayo ni kwamba mashambulio hayo yamepangwa yafanyike kwa wakati mmoja na saa moja. Haya yamekuwa yakiwatia watu shaka kwamba kwa nini kama Iran inataka kuishambulia Israeli itangaze, na jambo hilo haliwezi kuwa ni siri kwa sababu Israeli imefanya hivyo na sheria za kimataifa zinampa Iran wakati na haki ya kuweza kujibu shambulio kama hilo, na ni lazima kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika vya dunia na Umoja wa Mataifa kwamba Iran itajibu hilo. Sasa baadhi ya watu wamekuwa na wasiwasi kwamba pengine Irani inaogopa, inafanya vile, lakini si kweli. Na hata watu wengine wamekuwa wakipotosha. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wamesema kwamba viongozi wa Irani wamekuwa wakifa. Hili jambo linashangaza kwa sababu viongozi wa Irani ni lazima wafe kama vile wanavyokufa viongozi katika nchi nyingine, na umauti ni faradhi, kila mtu ni lazima atakufa.
Lakini hawakufia Iran. Kwa mfano, kamanda Qasim Suleiman alikufa wakati alipokuwa amealikwa na serikali ya Iraq. Alipofika uwanja wa ndege wa Marekani walimshambulia wakamuua. Hakufia ndani ya ardhi ya Iran, alifia Iraq, na Iran ikatoa tangazo kwamba itajibu shambulio lile. Baada ya maziko ya Qasim Suleiman, Iran ilijibu kwa kuzishambulia kambi mbili za kijeshi za Marekani zilizoko ndani ya Iraq. Halafu karibuni hapa Israeli ilishambulia ubalozi mdogo wa Iran ulioko Damascus kule Syria, na Iran ikajibu kwamba italazimika kujibu, na Iran iliipiga Israel na kuzishambulia kambi za kijeshi kwa upande wa anga na ikaharibu ndege ambazo zilikuwepo katika uwanja wa ndege huo. Kwa hiyo si jambo la kutia shaka kwamba Iran itajibu. Sisi hatuna wasiwasi juu ya jambo hilo, lakini si mambo ambayo yanatazamiwa ulimwengu uendeshwe kwa namna kama hiyo. Lakini kwa sababu ni matukio na yapo, ni lazima yatajwe. Kwa upande wetu kama kawaida, ni lazima tuendelee na utaratibu ule ule ambao tumekuwa tukiutaja kwamba ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu asaidie kwa uwezo wake hawa wanaokutana kujaribu kutafuta njia ya kusimamisha mapigano wafanikiwe. Mafanikio haya yataleta amani, yataleta salama na yataleta nafuu kwa ulimwengu. Meli hazipiti katika Red Sea pale Yemen kwa sababu Ansarullah wanaipiga kila meli inayopita, iwe ni ya Marekani iwe ni ya wapi, itapigwa tu madamu inakwenda Israeli. Hali hiyo inaifanya mataifa ya nchi hizi zilizoko kwa mfano Asia na Afrika huku kuwa katika hali ngumu ya kimaisha kutokana na kwamba njia ndefu inatumika kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kwenda Asia. Ukitaka kwenda India ni lazima uteremke chini, upite magharibi ya Afrika, uzunguke Afrika Kusini ndio uweze kutafuta India. Ni njia ndefu sana, kwa hivyo gharama za usafiri zinapanda na mwathirika wa mwisho ni mlaji ambaye anatafuta bidhaa hiyo. Kwa hiyo vita hivi hata kama vinapiganwa huko tunafurahia na wengine wanaona tabu, lakini muhimu ni kwamba vinaiathiri dunia nzima na sisi na kila mmoja wetu. Kwa hiyo kwa ajili ya kuepusha athari hizi, tumuombe Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja kila wakati na kila saa. Tusisahau alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sura hii soma mara 10 kila baada ya swala, kumwomba Mwenyezi Mungu avunje njama za Mayahudi na Wamarekani katika kuwaua na kunyang'anya ardhi ya Falastini mchana kweupe. Umoja wa Mataifa si chochote na si lolote, bali imedhihiri wazi kwa Umoja wa Mataifa ni simba wa kuchonga na anayetumiwa na mataifa makubwa kutekeleza matakwa yao. Mahakama ya Dunia si chochote si lolote, inaweza kufanya hukumu lakini haina uwezo wa kuweza kutekeleza hukumu hiyo. Vyote hivi ni vyombo artificial ambavyo Marekani inavitumia kuendesha ulimwengu kwa kadri inavyotaka na kwa dhuluma zake. Dua ndio kitu muhimu kwa upande wetu, tukithirishe dua hasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake na hali ikapoa na dunia ikawa katika salama. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.